Sudi, kumbuka nilikuruhusu ukaoe kwa sababu ulisema huwezi kuachana na mimi hata kama utapata malkia. Una siku ya ngapi leo hujaja nyumbani? Alafu kumbuka mimi ni wa kwanza. Hivyo usidanganyike na huyu mshirikina kutoka Tanga.
Wewe mwanamke, kwanza naomba utoke nyumbani kwangu. Alafu usijifananishe wewe na mke wangu. Alafu nishajua.
Oho. Kumbe Sudi wewe ni wa kunisaliti mimi. Kama mimi ndo nilikuruhusu ukamuoe huyu mwanamke, na kuhakikishia utamuacha. Utamuacha.
Mwingine tena. Na hii ndio alikuwa anapiga muda wote huu.
Mpokelee, huwezi kujua kuna nini.
Halo? Maeneo gani? Sawa nakuja, sawa. Mke wangu. Dalali alikuwa anamleta dada wa kazi kupata ajali. Yeye na bodaboda amekufa hapo hapo.
Na yule dada wa kazi?
Ndio huyu kanipigia. Anasema walitumia simu yake. Simu ya dalali ilizima chaji.
Basi mwai yule dada asije akapotea maskini.
Nakumbuka tulipotoka stendi tulipitia kwa dada mmoja hivi na akatugea chakula. Kwa bahati mbaya yule dalali alikuta nywele kwenye chakula na kumuuliza yule mdada, kwa nini kila nikila chakula chako nakuta nywele? Yule mdada alikasirika na lile swali aliloulizwa na kutufukuza nyumbani kwake. Baada ya hapo sikumbuki chochote.
Pole sana. Yule dada alijua unaelekea wapi?
Hapana, tulivyopewa tu chakula mimi nikajua ndo tumefika.
Karibu. Ulipotakiwa kufika umeshafika.
Asante dada.
Mume wangu, yule dalali aliyekuwa ameleta dada wa kazi unamjua?
Hapana. Nilipewa namba kijiweni. Nilikuwa naongelea sana kuhusu dada wa kazi. Washikaji wakatoa namba wakanipatia na nikawasiliana na dalali.
Usirudie kuagiza dada wa kazi. Asiyekujua hakusamini.
Umeanza sasa. Kwa hiyo nataka kusema huyu dada wa kazi ni mchawi, si ndio?
Hapana, sio mchawi. Ila anaweza kupambana na vita vidogo vidogo. Kama hivyo, alitakiwa afe, lakini hajafa kwa sababu ya muhuri wake
Imebaki wiki moja tu nifungue kilinge humu ndani. Haya, huo muhuri wa nini sasa?
wa kichawi.
Ulipokuwa unaelekea mimi nishapajua. Haya, vipi tumfukuze?
Anatakiwa kufutwa muhuri wake aliokuwa nao ili wachawi wasimuone tena.
Dada, usiku wa kuamkia leo nimeota nyumba ya jirani kuna msiba.
Ni kweli kuna msiba, utashikwa uchawi. Si kila ndoto ya kuhadisia watu waamini katika ndoto. Nenda kajiandae twende msibani.
Sawa.
Vikombe vya uji vikipitishwa chukua. Hakikisha usinywe uji hapa msibani.
Kwa nini dada?
Huu msiba mzito, maji ya kuoshea maiti ametia kwenye uji.
Ninyi hapo mnafanya nini? Wanawake wenzenu wote hapo jikoni wanashughulika na shughuli za jiko. Nyinyi mmekaa hapo mnafanya kitu gani? Msije mkaleta mambo yenu ya kishirikina. Watende. Wewe na udada wa kazi mmekuwa mna vikao vingi sana. Unaweza kuniambia nini kinachoendelea?
Bila kufanya kikao na Chiku tusingekuwa naye mpaka leo. Maana hajawahi dumu kwenye hizi kazi zake za ndani. Kila anapofanya anafukuzwa.
Sasa kama ana tabia mbaya, kwa nini asifukuzwe?
Ni kweli ana tabia mbaya, ila mimi siwezi kumfukuza.
Huwezi kumfukuza eh? Sasa kama huwezi kumfukuza wewe, nitamfukuza hata mimi. Sasa mwacha alete ujinga wake nimuonyeshe hasira zangu zilivyo.
Kabla ya kufahamiana na dalali, unaweza kuniambia ulikuwa unaishi na nani?
Na bibi yangu, ila sikuwahi kufahamiana na ndugu aina yoyote zaidi yake. Aliniambia kuwa wazazi wangu wamefariki nikiwa mdogo sana. Hata msiba wake ulifanyika na majirani.
Ilikuwaje ukafahamiana na yule dalali?
Ni wa muda sana, hata kabla bibi yangu hajafariki. Kazi yake ilikuwa ni kunipeleka kwa mabosi kufanya kazi, na mshahara wangu anatumia bibi moja kwa moja.
Kwa sasa utakuwa unapokea mshahara wako mwenyewe, huo ni la?
Hata kipindi anachukua bibi hakuwa kuna shida yoyote.
Hakuchukua tu mshahara wako, alikutumia kichawi. Na ndio maana kila ulipokuwa unafanya kazi zako za ndani ulikuwa unafukuzwa.
Nashangaa hapa nimekaa kidogo, maana uwaga sidumu hata wiki. Haya yote umejuaje?
Unaweza kunipeleka ulipokuwa unaishi na bibi yako?
Kaka, naomba niende dada nyumbani akapajue, ni nje ya mji kidogo. Nataka akapajue ili niishi bila mshahara.
Ina maana mimi nimekwambia siwezi kulipa mshahara, si ndio?
Sina maana hiyo. Nataka akapajue ili niweze kuishi kama nyumbani. Nimewazoea sana.
Mke wangu, hii safari inaonekana mlishaipanga tangu zamani. Na hapa mlikuwa mnanivuragiza mimi tu, si ndio?
Hapana, nimeona sio jambo baya, ila ukisema nisiende siwezi kukupinga.
Sawa, nimewaruhusu muende. Ila hakikisha Jumatatu umerudi hapa.
Tunatakiwa tuondoke usiku huu. Pakikucha tu safari itakuwa ngumu zaidi.
Tunaondoka bila kumwaga shemeji?
Nishamalizana naye. Jiandae tuondoke.
Hilo ndio tatizo lako. Unaenda kuchokoza mengine, sio?
Ni heri mchawi akuloge asife. Akifa anaondoka na chanzo cha kifo chako.
Huyu mwanamke mjuaji sana huyu. Ila
Ina maana mzee hamjawasiliana kabisa?
Tumewasiliana na ameniambia kwamba yupo, ndio maana nimepata nguvu ya kuja. Bila hivyo nafikiri ningepata wapi nguvu ya kuja hapa?
Mzee bwana, kwa hujafurahi kunikuta mimi mwanao?
Nimefurahi sana mwanangu. Ehe, kaenda wapi?
Kuna msichana wa kazi tumempata na ametokea kutupenda sana. Kwa hivyo ameenda kupajua nyumbani kwao. Si unajua binadamu lazima muaminiane.
Huyu mtoto hasikii kama marehemu mama yake.
Kwa nini unaongea hivyo mzee?
Baba, ogopa sana kupanda basi ambayo haujui nauli yake ni bei gani.
Lakini mimi nimewapa nauli za kutosha baba.
Kwani tatizo ni pesa? Basi mke wako akirudi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, haina shida mzee. Basi tutakavyoonana ndo nitakupigia basi, ngoja ngoja.
Oh baba,
Mzee.
ndo naamka muda huu
Nimeamka muda mrefu tu, nimekaa tu hapa, nilikuwa najaribu kufanya mawasiliano na watu.
hivi? Toka ulivyoamka umewasiliana na mkeo?
Mke wangu bado sijawasiliana naye.
Wamepotea, hawajafika safari yao.
Hajafika?
Ndiyo, hata dalili ya kufika hawana. Na huyu mtoto ni mbishi sana, nimeshaongea naye lakini hataki kunisikia.
Na anapoelekea atakufa kama alivyokufa marehemu mama yake.
Ndo huyu kanipigia, anasema walitumia simu yake, simu ya dalali.
Ndo huyu amenipigia, anasema walitumia simu. Anasema alitumia simu.
Ndo huyu kanipigia, anasema walitumia simu yake, simu ya dalali ilizima chaji. Ndo huyu kanipigia, anasema walitumia simu yake, anasema walitumia simu yake, ndo huyu kanipigia. Twende Sudibeka, action.
Na yule dada wa kazi,
Ndo huyu kanipigia.
Twende hivyo hivyo, twende.
Nipigeni hata kofi.
Nakumbuka tulipotoka.
Hapana, sura ya Salma ilikuwa haiko kihuzuni, yani ilikuwa kitabasamu. Tufanyeni kazi basi, mimi mwenyewe nachoka kuongea vile vile. Salma, umetoka kupata ajali, mwanzo ulikuwa sawa, sasa hizi sura yako iko hivyo, unamsikiliza mtu kama vile yani haujatoka kupata matatizo.
Babani na rekodi eh? Na rekodi mwanangu.
Aya, twende.
ni kweli kuna msiba, utashikwa uchawi.
Kuna msiba kweli. After shot, rudia tena from begin, mwanzo shi action.
Ah, kuna msiba kweli. Ah, sawa. Ah, ah.
Kunja nguo, anza kunja nguo. Action. Dada. Safi. Kwenye shoti yako piga msije mkaleta, so mkatuletea, msije mkaleta mambo yenu ya kishirikina hapa.
Kwani Kitutu huyu mume anamuweza sana.